Baada ya kufanya interview yako na Jicho la Uswazi, interview ambayo ilitrend sana, Mkubwa Fella akachukua vipande vya interview yako na Jicho la Uswazi alafu akaunganisha na vipande vingine ambavyo ulifanya na Wasafi TV.
Yes. Yeah. Yeah. Wasafi. Yes.
Nataka nijue wakati kabla hujafanya ile interview, kwa sababu ile interview ya Wasafi ilikuwa ulikuwa unazungumza vitu tofauti, ulikuwa unazungumza very positive kuhusiana na Diamond, lakini Jicho la Uswazi ulikuwa unazungumza vitu very negative kuhusiana na Diamond.
Yeah.
So vikachukuliwa vipande vya interview ya Jicho la Uswazi na vipande vya interview ya Wasafi TV vikajumlisha, ikaonekana kama vile umejikanganya. Nataka nifahamu, kabla hujafanya interview ile na Wasafi TV uliambiwa nini?
Yeah.
Ni kwamba kabla msanii hajafanya interview na Wasafi TV analazimishwa ama anatakiwa kwa namna yoyote ile azungumze vitu positive kuhusiana na Diamond kwa sababu ni bosi wa Wasafi TV, ama nataka hilo yani uliweke wazi kabisa leo.
Okay. Issue iko hivi. Mwaka jana hiyo. Sasa hivi tunazungumzia 2020.
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Mwaka jana ilikuwa show yao ya Wasafi.
Okay.
Yeah. Mi nimeenda pale, nimefanya interview kama HBaba. Interview ilikuwa inazungumzia ni swali nililoulizwa kuhusu Diamond.
Okay. Okay.
Issue ya juzi ya 2020 nilikuwa nazungumzia mziki wa Tanzania kiujumla wake unavyoenda na unavyoendelea.
Kiujumla wake.
Unajua Bizo, mimi naweza leo nikafanya vizuri, kesho nikaamka asubuhi nisifanye vizuri, mwingine akaibuka akatoa ngoma kali. Kwa hiyo nilichozungumza mimi ni kwamba kitu kimoja, kwanza wajue kitu kimoja, unapozungumzia, unapofanya interview ambayo haipo live, ujue wewe ndio unajichanganya. Hata kama ukizungumzia kitu ambacho ni kibaya, ujue interview yako haitaenda hewani.
Kwa hiyo wewe uliogopa kuzungumza vitu negative kuhusu Diamond kwa sababu tayari unaona ile microphone ina logo ya Wasafi na ulijua ukizungumza kitu negative kinaweza kisiende hewani.
Huwezi yes. Ni yes, wana rekodi. Yes, hakirushwi. Yes, hakiwezi kwenda hewani. Kwa hiyo nilizungumza kuwafurahisha wao kwa sababu wanaamini yule ni bosi wao. Sasa utamponda bosi wao, na aliyeshika maiki mbele ndio bosi wake, na anayeshoot mwenyewe ndio bosi wake.
Okay. Okay.
Kipindi kitaruka. Kwa hiyo ni ngumu.
Okay, tuachane na yote hayo.
Hivi haikuwa live ile kwani?
Haikuwa live, ile ilikuwa
Haikuwa live.
Okay.
recorded.
Yes.
Oh.
Hebu tuachane na yote hayo. Nataka nifahamu pia kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na Diamond. Mtazamo wako kuhusiana na Diamond ukoje?
Yeah.
Kwa sababu ukijaribu kutazama kihistoria, hakuna msanii wa Bongo Flava ambaye alishawahi kufikia level ambazo Diamond amefikia sasa hivi. Kwa maana ya kukaa muda mrefu kwenye peak, si ndio?
Yeah.
Kutengeneza hits nyingi, idadi ya hits, sawa, lakini pia kupiga mpunga, kupata hela.
Yeah.
Mr. Nice alipataga hela, lakini sidhani kama alipata hela ambazo zimefikia hela ambazo Diamond yuko nazo sasa hivi. Kiujumla Diamond wewe unamzungumzia, yani hauoni hayo, hauoni level aliyofika, hauoni ukubwa wake, hauoni mambo ambayo ameyafanya so far, hauoni ajira ambazo amezitengeneza kwenye muziki labda au katika maisha mengine ya kawaida. Hayo yote wewe huyaoni kwa sababu labda pengine umekuwa ukizungumza sana negative kuhusiana na Diamond.
No, mimi sizungumzaji negative kwa Diamond kwanza. Labda niseme ni msanii ambaye mimi mwenyewe kwanza binafsi huwa namkubali. Lakini tunapozungumzia muziki, mimi huwa nazungumzia muziki, sizungumzii msanii. Unajua Diamond alipofikia hataki kusikia challenge za kuhusu kushauriwa na mtu yote aliyopo nje ya wao jinsi walivyo. Mimi mara nyingi huwa nazungumzia muziki. Sasa mziki, mtu anaposema kaufikisha mbali, kuna vitu viwili, kuufikisha mziki mbali na wewe kufika mbali.
Kwa hiyo yeye kafika mbali.
Diamond yeye kafika mbali, ila mziki hajaufikisha mbali. Nataka nikuulize swali. Diamond anaimba style gani?
Bongo Flava
Bongo Flava. Tukipiga wimbo wa Nigeria na tukipiga sasa wimbo aliofanya Diamond, kuna tofauti?
ano tofauti nadhani ni ndogo sana.
Sasa Bongo Flava ni nini? Ndio maana nikasema hivi, ukubwa wa wewe kuwa mkubwa, hebu itangaze nchi yetu ya Tanzania katika staili ya muziki unaofanyika hapa.
Na hilo swala la kutangaza nchi nataka pia tupate ufafanuzi kutoka kwako. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba wanatakiwa kuitangaza Tanzania kiujumla.
Kuitangaza vipi?
Yes.
Kwa mfano Mbwana Samatta ni Mtanzania, anacheza mpira sasa hivi yuko Ubelgiji na kuna story kwamba anakwenda EPL.
Yeah.
Haitangazi nchi kwa kucheza Ubelgiji ama kwenda Uingereza kwa mfano.
Okay. Bwana Samatta anaposajiliwa wanazungumza kabisa.
Huyu ni mchezaji anatokea sehemu fulani, nchi fulani, na amefika hapa moja mbili tatu. Lakini msanii anapopanda kwenye jukwaa unaitwa wewe kama wewe. Wanasema tu HBaba, mwanamuziki kutoka Tanzania anakuja kuperform. Sasa wewe unaitangaza vipi nchi yako? Baada ya wewe kufika.
Kwa ulitaka Diamond afanye nini?
Sio Diamond tu.
Apande na bendera,
Wasanii wote wanaofanya show nje ya Tanzania wanatakiwa kuitangaza nchi ya Tanzania.
nyimbo za taifa zote zinapigwa.
No. Hiyo ni idea mpya ambayo yani kwa wewe msanii unayesema mkubwa unaiwakilisha Tanzania. Umesogea na bendera pale mbele. Show ni kubwa, international show. Je, katikati ya show umeimba hata kipande cha wimbo wa taifa? Watu ili wajue wewe unatokea wapi.
Lakini anatumia lugha ya Kiswahili.
Kiswahili kuna watu hawajui. Bizwani mtu anasikiliza beat, yani mziki ni arrangement ya mziki. Kwa hiyo unapo perform pale, kwa mfano katoka Davido, umeingia wewe beat is the same tu. Wewe ndio umeimba Kiswahili, yule kaimba hivi. Watajua wewe, kwa mimi sasa ndo mgeni, nitajua wewe unatokea nchi gani.
Ndio. Ni ngumu, ni ngumu.
Ndio maana nikasema hivi, anatakiwa pale wakati ana perform akumbuke sana kuzungumzia Tanzania.
Okay.
Leo tunapata shida sana kusema mlima Kilimanjaro ni wa kwetu, na wakati ni wa kwetu.
Ni kweli.
Tulichelewa kusema mapema.
Ni kweli.
Kwa nini tupate tabu? Kama umetangulia mbele, hebu simamia hili. Hebu imba imba imba, toa bendera, waambie mimi ni Tanzania, tokea Tanzania.
Okay. Okay.
Yes, ili watu wajue kabisa. Na ndio nawaambia kuna vivutio vikubwa kule. Kuna Serengeti, kuna nini, kuna Kilimanjaro.
Sawa. Sawa.
Ndio unatangaza Tanzania nchi yetu.
Okay.
Unapo perform wewe na kushuka chini umejitangaza wewe.
Okay. Sawa.
Na kingine ile unaosema sui kaufikisha mziki mbali. Ni sahihi, kaufikisha mziki mbali kwa yeye anavyosema. Ndio maana nimesema hivi, yeye kama ikafika mbali. Kuna history ambayo watu wengi wanashindwa kuifuatilia. Kuna msanii anaitwa marehemu, kuna msanii ambaye leo ni marehemu, ametangulia mbele za haki, kaka yetu wa Mwanza, kanda ya Ziwa, mwakilishi mkubwa Cool James Dandu.
James Dandu.
Aliingia Billboard ya dunia top 5 ya Billboard ya dunia.
Kabisa.
Sasa kama aliingia Billboard ya dunia top 5, Diamond hajawahi kuingia Billboard ya dunia. Sasa kwa nini watu wanashindwa kuelewa historia ya mziki wa Tanzania?
Sawa.
Wanasema huyu kaufikisha mbali kwenye nini? Huyu kaingia Billboard ya dunia, wewe hujaingia hata Billboard ya dunia.
Tuachane na hilo, time yetu inakata.
Umejitangaza wewe umefika mbali. Mimi mwenyewe nakuheshimu kwa ulipofika.
Sawa.
Diamond mimi namheshimu kwa alipofika.
Sawa.
Yeah.
Tuachane na hilo, tuje kwa Harmonize.
Yeah.
Stori za wewe kujoin rasmi Konde Gang na kuwa sehemu ya timu zimekaaje? Nimeshazisikia hizo.
Alafu mimi hata na Konde hatujakaa hivi kuzungumzia jambo lolote, yani kuhusu sanaa. Tukiwa kwenye show tunazungumzia habari za show, tukimaliza mimi wanaamsha hapo hapo juu. Narudi zangu Mwanza.
Lakini this time umeonekana mmerudi wote da, mme hang out, mlikuwa pia kwenye birthday ya Jembe ni Jembe pale at the Elements na nini.
Yeah, same.
Hamjapata nafasi ya kuzungumza kuona namna gani ambavyo mnaweza mkafanya kazi.
Mimi na yeye bado kuna vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe atakuja kuzungumza rasmi, lakini nipo na brother yangu pale Jembe ni Jembe, Seba aliniambia kwamba HBaba unatakiwa urudi kwenye muziki, sababu kila tunapokwenda kwenye show watu wanakuhitaji HBaba.
Okay. Sawa.
Kuna nini?
Sawa.
Ndio nikamwambia labda muziki unaofanya mimi hauna mtu, kwa hiyo bado kuna gap kubwa.
Sawa.
Lakini kuhusu Harmonize, mimi nachoweza kusema, ndio maana wengi wanakasirika nikitumia neno kwamba Harmonize ni mfalme mpya wa 2020.
Hilo ndio kwa swali langu la mwisho. Kwa nini unadhani Harmonize ni mfalme mpya wa Bongo Flava sasa hivi?
Yes, Harmonize ndio mfalme mpya.
Yaani kwa nini unadhani Harmonize yuko juu sasa hivi ya wasanii wengine wote kwa rekodi ipi?
Yaani kwa mwaka jana ndio msanii ambaye hajakosea wimbo hata mmoja. Tokea kila aliyotoa ni chuma chuma na hakuna remix. Remix zake yeye anafanya remix kwa watu ambao, yani Konde akipenda wimbo na akimpenda msanii ajifiche. Kwa mfano Q Chief anampenda kweli kweli na ajifiche. Ni kaka yake anamheshimu, ndio maana aliamua kumsaidia. Alafu wimbo ule Maua Sama alirudia, yuko safi. Sasa tunakuja nyimbo zake yeye alizotoa kuanzia mwezi wa 10 kuja huku mwisho. Hakuna wimbo mbovu hata moja. Kaanza na uno, kushoto kulia, hainistui. Ogopa mtu wa hivyo bizo.
Cha mwisho, time imekata.
Cha mwisho ni kwamba tu wasanii wa kanda ya Ziwa wote kwa pamoja, msirudi nyuma, twendeni mbele, tusonge mbele. Hakuna kukata tamaa wala kukatishwa tamaa. Ni muda wetu wasanii wa kanda ya Ziwa kusimama. Tumeisha felishwa sana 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 na watu baadhi, na uoga wenu ndio maskini.
Uoga wenu ndio unatufanya hata sisi kaka zenu tunashindwa kupambana. Hebu naombeni wote kwa pamoja tupambane, tuisimamie Mwanza, tusimamie kanda ya Ziwa, tuweze kufika, kwa sababu moja ni nguvu, tengano ni dhaifu.
Doze Doze tayari ipo kwenye jumba la Showtime Lucheta aka RFA, na of course itazidi kwenda zaidi na atakujuza pia baadaye kwamba itakuwa inapatikana katika platforms zipi na issue kama hizo. HBaba is back, amerudi sasa hivi kwenye game, amekaa kimya kwa muda kama miaka 5 hivi. Tuna sign out kwenye show. Mimi naitwa Renato Skiluvia aka Bizo na kutakia weekend njema.
Yes, mi naitwa Mwana Unique, Mwana UNIQE. Big shout out kwa mtu mzima DJ Bonnie. Yeah man, amebengisha ma playlist makali kwenye playlist ya kwanza, playlist ya pili, playlist ya tatu na playlist ya nne. So nikutakia weekend njema. Bye bye.
Yes, na mimi naitwa HBaba, bye bye.
Babylon Busy.